Unakumbuka siku gani labda au ilikuwaje Diamond Platnumz alikuchukia wewe kwa kuweza kukumind? Lukamba bwana unazingua. Unakumbuka nini na hiyo siku mlikopo wapi? Yaani alikumind yani.
Ilikuwa ni Sinza, ofisi za Sinza hapo zamani hapa. Nilishuti show yake vibaya ya kwanza kabisa nilishuti Dodoma. Sasa mimi sijui wanachotaka, mimi najua mimi nashuti. Kwa hiyo kumbe itakiwa mimi nishuti engo ya nyuma hivi nionyeshe audience wengi wale, si unaelewa? Kwa mimi nikashuti upande.
Okay.
Show imetapika balaa, na kwa mimi nilikuwa nacheza na engo tu ya upande, nikirudi kidogo hivi kidogo, yani sijamaliza narudi huku. Kwa hiyo yani akakosa hata clip ya kuonyesha kwamba huu pali hapa palijaa hivi. Si unaelewa?
Okay.
Shughuli hapo. Mdogo wangu tuna invest, tunapoteza brand. Ile nichanganya nikaona sasa ni kazi. Unajua, si unaelewa? Yaani sikutarajia kile kitu yani kwa hiyo nikaona ni kwa ilinipelekea mpaka nikafikia sijui niache zangu kazi mimi, nikaona mambo ndo nilichukua sitakage mimi masuala ya kuajiriwa.
Naelewa Kwa mpole tu. Okay.
Zamani nilikuwa na kasumba nikisemwa na nakasirika.
Yeah.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ikaendaga ikapotea hiyo.
Ikapotea kabisa, ikaja ikapotea kabisa.
Ikapotea kabisa, yani kabisa kabisa.
Okay. Kuna siku ulikuwa kwenye sherehe ya Ricardo, kuna mtu alizingua na Diamond akaingia kupigana. Unaweza ukaelezea iko kitu kilikuwaje mzee?
Ilikuwa ni kwenye sherehe ya Ricardo siku hiyo.
Na
Tumetoka wamepaki nje magari nini, tunarudi hivi.
ilikuwa wapi hiyo?
Ilikuwa ni Mwananyamala sijui. Kitu kama Mwananyamala hivi fulani hivi. Sikumbuki vizuri. Tufika pale vizuri nini tukaingia watu. Sinajua Diamond akishakuwepo tena.
Yeah.
Nyomi kila yani basi mna banana shughuli ndani joto balaa. Tumeshuti, nimeshuti, nimeshuti, nimeshuti. Tukawa nimetoka kwa nje. Nikawa sasa nimeshapata content ya ndani. Sasa nitafute ya nje ili niende ili baadaye hata nikija kutengeneza story yangu ieleweke.
Yeah.
Nikatoka nikawa na shoot shoot, shoot shoot na shoot shoot nini. Nikakuta mwamba kakaa tu kama hapa nini wamekakaa hivi, nikamwomba samahani bro, naomba nipite.
Kwenye mkeka au viti?
Kwenye viti. Samahani bro, naomba nipite hivi kidogo, vile viti vya fulani vyeupe vyeupe si unavijua vile.
Okay.
Yeah. Mwamba kama akawa kakaza.
Kwa nini alikaza? Yaani kukupisha tu akaona
Sijui. Yani nimemwomba tu vizuri kistaarabu tu bwana. Anaona nikaona kama vita. Nikawa napisha tu, napita hivi. Sasa natakiwa nipishe au nipite. Naomba bado kaendelea. Nimepita hivi nageuka na yani kama unajua kama mtu anakugeuza hivi alafu anageuza anakutana na bomba.
usoni au wapi? Bila sababu wala nini?
Bila sababu yani kamili karuka kule. Sasa nilivyo nikaona sikubali ile katika kumbe watu bwana wakawa tayari washatonye kwamba kuna vurugu. Kwa hiyo kipindi mimi sikubali, nikasema hapa sikubali ile kipindi yani ndio tunatafutana sasa, wameshatuamua pale. Nikasema hapa sikubali, atakufa mtu hapa. Sasa mimi sikubali hapa, ugomvi vita.
Okay.
Na hapa sasa ugomvi vita. Ndo bwana sijui katokea wapi bwana.
Simba.
Bwana sio alitokea engo gani? Kashamrukia kichwa, umeona? Wenama huko watu wanamzuia sasa. Sema uzuri sasa kulikuwa kunatokea ya tukio kulikuwa yani simu ziko busy yani naona
Okay, okay. La faster faster yani.
faster faster yani mtu anapigwa sekunde yani unaelewa?
Yeah. Na Diamond alizipanga kabisa akamkalisha mtu.
Yani ukizipanga unapoteza muda, yani ni kichwa tu nondo, yani mtu ajue ulipotokea nondo. Kwa hiyo ukishapiga ile sekunde za faster faster tu, unajua za faster faster.
Yeah. Nani alikuwa mshindi hapo kwa faster faster wewe ambao umeona?
Sasa sisi huku hamna mwamba hajakaa.
Au Simba alikaa? Simtetee kwa vile boss, labda alikaa, inawezekana alikaa.
Sasa utakaaje alafu Mwarabu Fighter alikuwepo pale?
Okay, okay.
Hebu ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani kwa vyovyote vile mwamba lazima angekaa tu.
Okay. Okay.
Yani kama tungeshindwa tungechukua vikosi.
Okay.
Yaani sasa tunachukua nyampala moja tunakuja kumaliza tu shughuli wewe huwa.
Okay.
Kwa hiyo mwisho siku akatolewa nje akamwambia bana wewe toka tu nenda nyumbani, kwa sababu kama ina maana kama umekuja tu hapa kwa ajili ya kufly Kuenjoy kumsupport mshikaji wenu, alafu tena mnaanza kwenye maugomvi nini.
Okay. Alikuwa mshikaji wake Ricardo au?
It means wewe alafu tukaja tukaambiwa ni mtoto mmoja hivi anakaa maeneo ya Kariakoo nini. Kwa hiyo sasa unajua watu wa Kariakoo.
Ah, okay, ipo upande pinzani au?
Sema mambo fulani hivi.
Okay. Sawa, nimekuelewa. Pia tuzungumzie upande wa WCB kwa uongozi mzima, tuliona moja kati ya msanii ameweza kutoka ndani ya lebo hiyo, Harmonize kwenye kutoka ndani ya lebo ya WCB. Unahisi hiki kitu kilitokea kwa nini na sababu gani zilipelekea, na wewe kwako unaweza ukaliongeleaje hili?
Mimi nafikiri mimi nilikuwa mtazamaji kama wewe tu. Mtazamaji kama wewe ambaye nilisikia kupitia Bosalamu. Kwa Bosalamu yeye mwenyewe alizungumza kwamba bwana mkubwa bwana yeye aliandika barua. Kwa kama aliandika barua hivi na hivi na hivi, na kwa mimi nilivyosikia nimesikia kama wewe.
Labda mlibahatika kupiga story na Harmonize hivi, oya mwanangu, hivi unajua mwanangu mimi nakaa hapa lakini mimi nataka kuondoka. Hiki kitu hajawahi kukudodosa?
Mimi sina mazoea sana na wasanii story story. Mimi nafikiri tukikutana kazini, tunafanya kazini, yani almost karibia wasanii wa pale tunavyoishi tunaishi kwa kitu kimoja. Yani una shida yako muhimu ni cheki, tunamalizana fresh fresh. Inaweza ikapita hata miezi mitatu hatuna kitu ambacho kinatuconnect mimi na wewe, story hamna. Kwa mimi sikuga story na una tukwaga na story hivyo. Labda akinipigia tu akiniuliza bwana kuna kitu fulani, kuna kamera si na kuna 1 2 3 4 5 6. Ndio ilikuwa hivyo.
Okay. Ila mnawasiliana sasa hivi au baada ya kuondoka kwenye lebo ndio imekuwa basi?
Ndio nimekwambia kuwasiliana, mimi kuwasiliana hamna, hamna.
Hata status ya muonani WhatsApp.
Sio kweli. Yaani hata mimi mwenyewe yani hatukuwa na mahusiano hivyo ya kuwa tunaongea ongea. Hata nikisema nimtafute sasa hivi tukawa tunaongea utaniona wewe mnafiki nini?
Unahisi baada ya Harmonize pia kutoka kwenye lebo ya WCB, WCB wamekuwa wampi ushirikiano wa Harmonize
Kwa kivipi yani?
kwenye swala la post zake? Tumekuja kuona Harmonize alioa lakini hatujaona mtu yote kutoka WCB kwenda. Ili limekaaje mzee?
Mimi nafikiri kila mtu ana timing ya kuposti vitu vyake. Unaweza kuja kipindi wewe unaoa watu hawana timing ya kupromote biashara. So yani biashara ndio iko labda una promote TV au una promote kitu fulani. Kwanza kuta labda inaingilia na sidhani kama kuna watu wanamkunjia, sijui, lakini sijaona.
Ufahamu kabisa. Okay.